Unaniona? Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wale wako nyumbani, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Asante sana kwa sababu yako wewe umefika katika ibada ya siku ya leo. Wewe ndiyo Mungu alikuwa amekusudia kufika katika ibada ya siku ya leo. Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Na bila kutupa wakati, tutaanza ibada yetu ya mahubiri. Tumetoka katika kipindi cha maombi ambacho tulikuwa tunaongozwa na Brother Joshua, na sasa tunaingia kipindi cha kukula neno. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako karibu katika kukula neno.
Karibu katika kukula neno.
Amen.
Amen.
Leo ninataka kuongea kuhusu nguvu, na haswa nguvu za kimwili. Hiyo ndio ninataka niguze sana, although pia nguvu za kiroho nazitaka pale, lakini leo nataka kuongelea nguvu za kimwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante sana kwa kupunguza kidogo, ilikuwa na echo kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vizuri kuwa na nguvu pia ya kimwili, hata kama tunahitaji tu nguvu ya kiroho. Sio vizuri ukuwe tu na nguvu ya kiroho lakini ya kimwili uko down. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikikwambia hivyo unataka na uanze kushika network. Unafaa ukuwe na nguvu za kimwili, ukuwe mtu strong. Sio vizuri tena kuwa mnyonge sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukikuwa mnyonge sana, kuna mambo zingine nafaa ufanye. Kama sasa zingine unaweza pata watu kwa makanisa kama hizi zetu za kiroho, unapata mtu ameshikwa na roho lakini ameenda mpaka unapata kuna venye amegonga chini. Sometimes unaweza dhania ni ile kugonga chini ya roho kwamba ndiye amemwangusha, lakini mwingine kumbe ako weak. Ni mwili, amekaa mpaka kukula, pengine amekaa sana bila kukula. Mayai ya mwisho alikula rasimani. Bwana asifiwe. Unadhania ni roho, lakini kumbe sasa zingine sio roho. Nataka tushikane. Kuna mwenye anaweza angusha na roho, lakini kuna mwenye anaweza angalia uone huyu, ai huyu hata kama roho ako ndani hapo ameonekana ndani, lakini huyu ako very weak, ni imefanya ameanguka haraka namna hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo nataka tuongelee kuhusu nguvu za kimwili, kwa sababu hizo nguvu pia kuna mahali zinahitaji kingi, hata kama tunahitaji Mungu, kuna mahali pengine inahitaji tutumie nguvu ambazo ni za kimwili. Bwana asifiwe. Na ninataka nikuelekeze katika maandiko ili tushikane na wewe, ili usishangae ni nini hii ninaongea leo. Kwani ninataka kusema kuanguka ni mbaya. Sisemi kuanguka ni mbaya, lakini usianguke kwa sababu kwamba haukukula jana na juzi. Bwana asifiwe. Anguka kwa sababu ni roho amekugonga, lakini si ati kwa sababu uko very weak. Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Kuna maandiko iko hapa, iko katika kitabu cha Luka, ilinifurahisha sana, ambacho ni kitabu cha Luka 5, na tutaanzia mstari wa 18. Luka 5:18 inasema hivi. Sijui Brother Joshua umeshaiona? Yako ni ya Kikuyu ama ni ya Kiswahili?
Ni Kikuyu.
Okay, asante. Wacha nisome kwa hii ya Kiswahili. Lakini very soon tutakuwa tukisomea hapo, tutakuwa na Biblia ya Kiswahili upande huo ili inasomwa pia.
Yes.
Okay. Luka 5 mstari wa 18 inasema hivi. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya ile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. 20. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Pigia Yesu makofi mazuri. Kitabu hicho kinaongea kuhusu majamaa fulani ambao walikuwa wako na mgonjwa ambaye alikuwa amepooza, na Yesu akawa ako katika dhabahu kama hili la hekalu la hema la maombi, ako ndani. Na kwa sababu Yesu alikuwa selebu mkubwa sana, kanisa ile ikawa imejaa sana siku ile, kwa sababu watu walimpenda Yesu. Kama venye unaona tunampenda na alishaondoka ulimwenguni akaenda mbinguni. Watu walimpenda Yesu. Yesu kwa saizi kama kuna mtu angekuwa na wafuasi wengi ama watu wengi, kama angetokelezea kwa mkutano ni Yesu. Bwana asifiwe. Akawa kanisa ile aliyekuwa ametembea siku ile, kukawa na ibada, na ibada ile watu wakajaa ndani na wakajaa nje, kukawa watu mpaka kwa madirisha. Jamaa fulani wakawa wako na mgonjwa.
Yule mgonjwa, Yesu haikukuwa mara ya kwanza kufika katika ile kanisa, ilikuwa mara ya pili. Walipogundua mara ya kwanza ilishindikana kufikisha huyu mgonjwa karibu na Yesu ili Yesu amponye, wakapiga plan B, wakasema leo lazima huyu mgonjwa wetu ataponywa. Wakaamua kutumia nguvu za kimwili. Bwana asifiwe. Na ndiposa nikakutangulia na kukuambia lazima pia ukuwe na nguvu za kimwili, sio za kusema za kiroho peke yake, hata mwili pia kuwa strong. Wale majamaa walipoona hapa wakisema ati ni kuongojea ati waingie katikati ya watu wafike, hata walijaribu wakaona haiwezekani. Kulikuwa na umati mkubwa sana, wakajua, wakapiga hesabu ingine ama wakatafuta mbinu. Hii hapa nataka ukuwe mtu wa kutafuta mbinu, usikuwe mtu wa kuzubaa, kwa sababu huu ufalme wa Mungu nilikuambia saa zingine ni wa kung'ang'ania, sio kirahisi. Hautapata mambo mengine kiurahisi, itabidi ung'ang'ane sana. Wakapiga hesabu wakasema, leo hatutakubali kama ile siku ingine hii mambo itupite. Leo tutatafuta plan B. Wakatafuta plan B, wakaambiana itabidi tupite juu ya kanisa, juu juu juu. Yesu alikuwa amewekwa mahali pazuri kama hapa kwa madhabahu, kwa sababu sasa ile sherehe ilikuwa ni kubwa sana, kanisa lilikuwa siku hiyo limeshika sana, kwa sababu Yesu alikuwa na mambo ambayo ilikuwa inaendelea kule ni mambo tu ya kawaida kawaida tu, ambayo hata pengine sio yenye ilikuwa imeleta Yesu hapa duniani. Walikuwa wanampea story, hawa ni wanayuthi wa hekalu la hema la maombi, hawa ni wamama wa hekalu la hema la maombi. Hii ndio praise and worship hapa. Walikuwa tu wanaendelea tu na story za kawaida tu kuonyesha Yesu venye kanisa iko, lakini watu wakiwa nje, kukawa kuna mgonjwa, na yule mgonjwa alikuwa kiwete kwa muda mrefu sana. Bwana asifiwe. Wakaambiana, ai, sasa tutafanyaje? Wakaambiana tupite juu. Wakamuinua juu juu yule jamaa na wakapanda na yeye, wakamwambia jishikilie vizuri, tunaenda kupitia juu ya nyumba. Hebu imagine kama saa hizi venye tumekaa hapa usikie mabati na bomolewa, uniambie hata na hawakujali venye wenye kanisa watasema. Unajua hiyo kanisa haikukuwa yao. Hawakujali venye wale majamaa wenye kanisa watasema. Lakini nakwambia ukweli wa mambo ni kwamba walipanda juu ya mabati na wakaanza, kama ilikuwa kanisa ya mabati kama hii, wakang'oa mabati moja na wakateremsha mgonjwa wao. Mgonjwa wao aliteremshwa kama venye unaona mwili ikiteremshwa katika kaburi hivi pole pole ikateremshwa. Yesu alistukia mwili iko mbele yake. Bwana asifiwe. Hebu imagine uko kanisani unasikia mtu anatoka juu na amefungwa. Kwanza maandiko inasema aliteremshwa na godoro lake. Bwana asifiwe. Aliteremshwa na godoro lake mpaka chini. Yesu alipoangalia hivi akasema, wow, hii imani imezidi. Yaani watu wamepiga hesabu, wameona wateremshe huyu mtu kutoka juu. Bwana asifiwe. Wateremshe huyu jamaa kutoka juu ya mabati. Yesu alipoona ile imani akamwambia, rafiki, umeponywa kwa sababu ya imani yako. Imani yako iko top sana. Imani yenu iko juu sana. Hata nimesema tu huyu jamaa tu hapo. Jamaa alipona tu namna hiyo. Sasa hapa nilikuwa naongelea nguvu za kimwili. Nataka uniambie hawa majamaa wakati walipopanda pale kwa mabati walitumia nguvu za kiroho. Ilikuwa ni ndio mwingine nakwambia kula vizuri. Unaona mwingine siku hizi venye amejaza, nakwambia kajaza kabisa wewe. Hata mimi siku hizi nakula kabisa. Kuna wakati nilikuwa pia wanijibii, lakini nikafika mahali nikasema acha nikule nilikuwa na nguvu, nisikuwe nini sana. Nisikuwe weak sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wewe, hata saa zingine tukipata, nilionaga hata saa zingine tunapiga hesabu tunasema wacha hata tukule kakondoo. Hata saa zingine tunapiga hesabu Mwangi, saa zingine tutakuwa tukinyamaza hivi wazee wa hema na watu tunasema wacha tukule kakondoo. Hii mwili haijengwi na mbao. Nafurahi sana kwa wale wanasema mwili haijengwi na mbao. Tunakula hata kakondoo. Bwana asifiwe. Sasa naongelea hizi nguvu za kimwili. Tujaribu tukue pia na nguvu za kimwili. Hao majamaa walitumia nguvu za kimwili walipopanda pale kwa ile paa. Hawangesema tu kutumia nguvu za kiroho tutapanda pale. Walitumia nguvu za kimwili wakaweza kumpandisha yule jamaa mpaka pale juu. That's why nikaongea kuhusu nguvu pia. Ni vizuri kuwa nayo. Kama hawangekuwa na nguvu ya kutosha kubeba yule jamaa mpaka juu, yule mgonjwa wao hangepona ile siku. Bwana asifiwe. Hangepona. Kwa hivyo hapa nguvu ya kimwili inatumika na pia ile imani yao ya kiroho pia inatumika. Umeona hapo ni mara ngapi? Imani yao plus nguvu zao za kimwili wakazitumia kufika karibu na Yesu, na wakapitia mahali penye watu hawangetarajia, kwa sababu walikuwa very powerful, walikuwa watu strong. Bwana asifiwe. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Daudi, na kuambia stori zake mara mingi. Wakati vita aliona hii vita hawezi, inasemekanaga Mungu alikuwa anampa nguvu, anakimbia kama chita. Unajua chita ndio mnyama mwenye ako na mbio zaidi, alikuwa anakimbia mbio kama hiyo ama hata zaidi. Hiyo ni kumaanisha alikuwa pia na nguvu za miguu. Bwana asifiwe. Kama angekuwa wiki angeuliwa kitambo sana Daudi. Kuna vita zingine alikuwa anaenda anaona, ai, hii vita nayo imezidi, hii nitagongwa.
Anachomoka. Biblia ilikuwa inasema Mungu alikuwa anampa nguvu miguu yake, anachomoka kwa mbio ambayo sio ya kawaida. Hiyo ni kumaanisha kama leo angekuwa na dhahabu kadhaa, kwa sababu kama hiyo mbio angejaribu akimbia nayo hata bila mambo mengine angekuwa ako mbele sana. Bwana asifiwe. Hiyo ni nguvu ya kimwili alikuwa anatumia kutoroka, sio ya kiroho. Hapa alikuwa anatumia roho. Ni anaona hii vita imekuwa kali, hapana, sasa hii sio ngoji, anachomoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yes. Sio vibaya kuwa na nguvu pia ya kimwili. Hata kama tunatafuta nguvu ya kiroho, kama sometimes sisi wana roho ama kanisa kama hizi zetu za kiroho tunaendaga hata katika mfungo. Hata kama hii wiki kuna watumishi wa Mungu wamekuwa hapa na wateule wengine wakiomba sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na huwa tunaenda mpaka mbele za Mungu ili tuende katika mlima, na hiyo ni vizuri sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu kitu kama yenye mtumishi mwenye alikuwa hapa alikuwa anaombea kupitia ile kufunga, inaweza fanya mambo makubwa sana yafanyike, inaweza fanya mambo ya ajabu ifanyike yenye haingefanyika. Lakini sasa kama yeye tuseme for example, wewe ni msichana hapa na ni bwana unatafuta, hakuna venye utakuja hapa ufunge siku 40 tena uongeze baada hata hujakaa hata upumzike mwezi mmoja tena umeongeza zingine, ama siku 5 unaenda siku 5 baada hata hujapumzika tena unaenda 5. Sasa utapata ni bwana ulikuwa unatafuta, lakini sasa utapata sasa ndio unaisha zaidi. Na unajua watu wa dunia wanaangaliaga uso. Kwa hivyo ni vizuri pia unaangalia, hata kama ni kufunga wewe kasichana na nikutaka unataka kuolewa, usifunge ile design ya kufanya mpaka uonekane kabisa sasa umeweza kuisha wala wewe kuingia ndani hivi. Bwana asifiwe. Funga, lakini ufunge kimpango. Hatukwambii usifunge. Funga wewe kama msichana, kama ni kitu unaombea. Unajua wanadamu, kuna mahali maandiko inasemaga hivi. Mimi Mungu siangaliagi uso kama mwanadamu. Hiyo ina maana kwamba ni dhahiri tosha kwamba mwanadamu kazi yake ni kuangalia uso. Bwana asifiwe. Mwanadamu sasa kama unataka kuolewa, kuwa pia smart physically kuangaliwa tu hivi, mtu akikuangalia anaona wewe ni mtu uko smart. Bwana asifiwe. Kuangalia hivi anaona uko sawa. Kwa hivyo hata kama ni mambo unafanya, unafanya kimpango. Maombi yako unaifanya kimpango. Wakati wetu wengine kama sisi tunaombea kanisa, tunaenda siku 10, siku 20, tunapumzika kidogo, tuna nini. Wewe kama sasa ni Bwana ulikuwa unaomba Bwana, jaribu kujipanga, usiende sana, juu utaenda sana upate umeisha sana, umeanza kupunguka. Utapata sasa mtu akikuangalia na shida, hey, huyu naye ameisha aje? Ameisha sana huku bwana, mpaka imeingia ndani. Kumbe kiroho umeiva sana. Kiroho sasa wewe uko level nyingine katika kiroho, uko sawa. Lakini ujue ni Bwana unatafuta. Kwa hivyo na ujue Bwana haangalii roho. Bwana anaangalia nini? Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu hata hapana weka. Bwana anaangalia nini? Anaangalia venye uko. Kipata uangalia huku hivi juu venye umefunga. Kiroho umeiva hata mbele za Mungu uko sawa sana. Wewe na Mungu mnapelekana hapa kwa hapa, lakini ukumbuke sio Mungu anakuoa. Bwana asifiwe. Ukumbuke sio Mungu anafanya nini? Kwa hivyo hapo unafanya balancing. Unajua hapa nitacheza kama mimi. Hapa nafunga siku 2, ninakula mwezi moja, ninarudisha penye nilikuwa nimepunguza, tena nagoga tena siku nyingine 3, nagoga na napumzika mwezi moja na nusu. Hivyo unajipanga, unajipanga, Unajipanga kwa sababu ya muonekano wako pia. Bwana asifiwe. Usinini sana bwana, nani bwana unatafuta hapa unashindwa. Kwa nini bwana mimi na venye ninafunganga na bado bwana sipati bwana? Wewe ndio umeharibu maneno. Umetafuta, umeenda kwa mfungo sana bwana, mpaka bwana sura sasa hatuoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kujipanga. Ni kujipanga. Hiyo nataka ushike sana. Ni kujipanga. Bwana asifiwe. Hata wakati tunaenda mazishi tunaonaga hatutumiani nguvu za kiroho kubeba mwili, ni nguvu za nini? Sanduku, kuna watu wengine wanakuwa wazito. Ni nguvu za kimwili mnatumia ndio mpeleke yule mtu pale. Na mwezi enda mahali ati saizi watu wakuje kama saizi. Wakuje, wewe uko na mwana msiba, wakuje tu wakuletee pesa. Kila mtu anakuja analeta pesa anaweka hapo na anaenda. Kila mtu anakuja, tukikuja tukuletee pesa tukienda, my friend, bado utabaki na shida. Kwa sababu ile pesa haitachukua hii mwili iende ipeleke kwa kaburi. Bwana asifiwe. Haitaweza kwenda kule hospitali na ichukue na ilete. Kwa hivyo inahitaji watu wakuje kutumia nguvu zao. Ndio nasikia sometime nguvu zako pia zinahitajika, na wewe kukua mahali fulani kama umesimama inahitajika. Sio fedha tu. Wakati mtu ako na msiba mwezi sema Joshua, tunaweza sema tunaenda kupelekea tu mtu pale, unaweka hapo na unaenda. Utakuwa umemsaidia kweli yule mtu? Hautakuwa umemsaidia. Kwa hivyo inabidi mpaka wewe mwenyewe kuwe na nguvu, utatumia nguvu za kimwili, kwa sababu kama ni mwili ilikuwa inatakana ibebwe, itolewe hapa ipelekwe hapa, ni wanaume, si ni wanaume tunaita kwa mwangi.
Tunaenda tunabeba, tunasindikisha, tunaweka mahali penye nafasi, ndio? Pale kwa kuzika, unaona pale kwa shimo inabidi wanaume wako na nguvu washikilie vizuri, sanduku isianguke vibaya. Mnaiseti vizuri, mnaiteremsha. Saa ya kuzika, mnaanza kurusha mchanga bila nguvu ya kurusha, my friend, sasa itakuwaje sasa? Kama mlimwekea pesa hapo na mumwachie, nani angezika hiyo shughuli yote? Kwa hivyo pesa pia peke yake haitatosha, nguvu pia ya kimwili pale inahitajika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hey. Hakuna kizuri chenye kinatokaga pazuri. Hiyo tulishakubaliana watu wa hema la maombi. Ukitaka mambo mazuri, bidii. Bwana asifiwe. Bidii. Yesu akasema wakati Yohana alipokatwa kichwa, tangia sasa kuendelea ufalme mpaka ufalme wa Mungu sasa kuupata utapata na wenye wanatumia nguvu. Alikuwa anamaanisha nini? Tusikie watu tena tunajifanya wapole sana. Hata tunaendaka kazi kama tukiwa na brother Brian. Tukienda kule tunakaa ngumu na customer. Kwa kitu cha kwanza lazima ukue unaongea sana. Hata kama uongeange, hata ukiona Brian amenyamaza hapa, ukimpata wakati anaongelesha customer utadhania ni yeye. Anabageni, anasukuma customer, anampiga mamistari hapo mpaka we customer anatoa pesa mzuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukienda uzubae ujifanye mpole, hautauza. Kwa pale na ndio unaona kwa biashara tunatafutaka mtu mjuaje, mtu mwenye anajua kuongea sana. Na hata kama wewe ni mpole lakini ukifika kwa biashara unaongea sana. Hiyo inasaidia sana. Kwa sababu pale inatumia zile tactics za kuongea ndizo zitafanya uze. Usipoongea hautauza. Usipojifanya mjuaji, yule customer umchekeshe, umuongeleshe vizuri, muonyeshe uko na furaha hata kama ni nani, hata kama ni madhe unamfurahisha na baadaye madhe, karibu sana, karibu sana. Yaani anaona mpaka uko na upendo na customer. Hiyo kuongea sana, alafu rudi sasa umpe mistari ya venye kitu yako ni mzuri, venye product. Wewe uliza wanabiashara utasikia. Unasifu kiti yako ni kama hiyo ndio sasa iliundwa ilikuwa peke yake kwa factory, zingine ziliundwa Kawangware hapa hivi ama ziliundwa Ragas, zingine zako ndizo za kuimportiwa kwa sababu ya venye unaisifu inaonekana yako ndio the best. Bwana asifiwe. Na hiyo yote ni kujaribu kupambana ili upate chenye unafuata. Hiyo ina maana kitu chochote kizuri chenye unataka lazima tung'eng'ane, na tusikuwe watu wa kukufa moyo ati kwa sababu ulijaribu kitu leo ikishindikana unaanza kusema sitawahi fanya tena. Kama juzi kuna kitu tulikuwa tunajaribu na brother Joshua hapa. Hata Mwangi anajua hiyo story. Kuna kitu tulijaribu lakini tukaona inatupiga piga chenga. Bwana asifiwe. Inatupiga piga chenga. Wacha niwaambie Mwangi na brother Joshua, hata kama hiyo kitu unaona nimesimama, usidhanie ati sasa nimekufa moyo. In future utashangaa sana siku moja mimi ndio nitakuwa pro hiyo side. Bwana asifiwe. Sikufi moyo. Hapo imeshindikana Joshua, hapo imeshindikana, lakini sasa si ati kusema sasa haita sasa ai mimi siwezi hiyo tena. Ikishindikana hapo jaribu siku ingine mahali pengine tofauti. Hivyo hivyo mpaka siku yenye utashika chenye unatakanga. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukikuwa mtu akukufa moyo haraka hautawahi pata, kwa sababu mpaka ufalme wa Mungu ni wa wale ambao wanang'eng'ania, ni wa wale wa kujikaza, sio ile ati upole ukae ukuwe mpole hapo. Si ati ukuwe mpole sana. Bwana asifiwe. Si tunakumbuka hata yule mumama mwenye aliponywa? Mnamkumbuka? Yule mumama kama angezubaa, umati ulikuwa mkubwa. Alafu kumbuka kina Petro walikuwa majamaa wakali sana. Unajua mnadhania kina Petro alikuwa jamaa wa kubembeleza. Kwanza Petro, ukisoma Biblia utajua turukana yake. Petro alikuwa mtu mwingine mjeuri sana. Alikuwa mtu mwenye sio wa kucheza chezewa. Walikuwa wanachunga Yesu kama vile unaona president anachungwa. Unaona kama vile president anachungwa? Hivyo ndivyo walichungaga Yesu. Walikuwa wakali, wako wanataka watu wakaribie Yesu. Mpaka siku moja watoto wakawa wanaletwa kwa Yesu, wakataka kuzuia. Sasa tutaki ujinga yenu, watoto wakae huko kando. Yesu akawaambia hapana. Venye aliona watoto mpaka watoto wanataka kuharasiwa, Yesu mwenyewe ndiye alisema na uzuri mkubwa, mtu mkubwa uzuri hata president sasa hivi. Ukitaka kama kuna kijana waliwahi taka kunyang'anywa shamba na watu fulani, makateli fulani. Alitime Moi wakati ya Moi. Alipoona Moi ako katika kiwanja ni kuongea naongea, alifanya one wa max kwa sababu alijua ukienda pole pole hautafika penye Moi yako. Alikuwa ameandika kabarua vizuri penye kuna watu wananyang'anya mama yao, na mama yao ni mwenye hana bwana, yani ni mama mnaitaka nini, mjane. Wananyang'anywa shamba na wameshanyang'anywa. Sasa kijana akapiga hesabu kwa sababu aliendaka kwa hiyo mikutano za Moi na alikuwa shule. Kwanza alikuwa kijana ya shule. Akaandika kabarua kazuri kakuelezea Moi chenye anapitia katika maisha yake. Akatime, akachomoka mbio moja mlio, akasema kabla hawa watu waseme shika yeye, shika yeye, nitakuwa nimefika kwa miguu ya mfalme. Akafika akakimbia, wakati wanasema ndio huyo, ndio huyo, mshike huyo kijana, ni wapi anaenda? Kidogo wakatukia ameshafika kwa miguu ya mkubwa ambayo ni Rais Moi. Kijana akapiga magoti chini ya mkubwa. Wakati maaskari wanataka kung'ang'ana tukwenda kumtoa, baba akawaambia waachaneni na hii kijana yangu. Akajua lazima huyu kijana kuna kitu anataka kumwambia.
Ndio akauliza kijana, shida ni nini kijana yangu? Ndio akaambia, oi, mtukufu rais, kuna mtu anatunyang'anya shamba yetu, shika ndio hii barua, soma wewe mwenyewe uone. Rais akashika hiyo barua akaangalia. Alipoangalia hiyo barua alisema tu DC au wapi wa hapa. Akasimama mbio, ndio mimi hapa sasa, akapiga salute. Na ni rais akamwambia, hii shamba ya huyu kijana irejeshwe mara moja. Uniambie mwenye ako naye kama ataponea. Hiyo sasa ni automatic. Hiyo shamba ikarudishwa. Bwana asifiwe. Wenye walikuwa wameikwamia hata kama alikuwa soko namna gani, aliambiwa toka mara moja. Rais ndiye ameagiza hiyo shamba irudi kwa mwenyewe. Nataka uniambie huyo kijana kama angeenda, kama anacheza ama akipigaga PE hapo, akichezaga ni kama hana haraka, uniambie kama angefika kwa hiyo mzee. Angefika? Lakini imebidi atumie tactics, atumie mbinu. Nitachomoka mbio mpaka kwa miguu ya rais. Wakati kabla hawajanishika nitakuwa niko nimefika. Na barua yangu nipeane. Alienda na akapatiana barua. Lakini wewe unataka tu ukuje tu pole pole tu na ufike. Hautafika. Kuna watu wabaya kina Petro hata kwa Yesu. Yesu hata pengine ndiye aseme hii ufalme itabidi ni ya kung'ang'ania. Aliona mpaka kina Petro venye wanasumbua watu, venye wanakazana mpaka watoto wanawakatasha. Yesu mwenyewe aliwaambia wacheni na watoto bwana, nyinyi naye hata naye mmekuja sana. Wacheni watoto wakuje kwangu kwa sababu hata ufalme wa Mungu unafananishwa na hao watoto. Ndio wakawachiliwa. Yesu akawashika, akawachukua juu, akacheza na watoto. Kina Petro sasa wamemwangalia hivi. Na wanaangalia tu watoto. Sisi walikuwa wanafurahia, wako wanataka Yesu akaribiwa karibu ovyo ovyo. Wakutaka hiyo ujinga. Yesu haungemkaribia ovyo. Yule mama alipoona kwamba hataweza kumfikia Yesu na umati ni mkubwa, ilibidi akasema kwa moyo wake, huyu mtu mimi tu nitamtime, hata kama tu ni vazi tu nishike tu namna hii na niko sure kwamba nitapona. Alimwagika damu miaka kama 10. Bwana asifiwe. Akasema tu mimi sasa niko sure huyu mtu hata kama hatapata nafasi ya kuniguza hivi, nikiguza vazi lake niko sure nitapona. Na alifanya timing kwa umati wa watu, akasukumana na watu akashika basi. Na alipoguza hivi akapona mara dhati dhati. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu mwenye amezubaa. Huyo ni mtu mwenye amezubaa. Kama angeongojea mpaka siku yenye Yesu atampata, angepatikana kweli, ugonjwa wake ungeisha. Angeishi na hiyo shida yake mpaka wakati ataondoka duniani. Lakini kwa kung'ang'ana, kwa kutafuta njia mbadala badala ya kuongojea Yesu. Wale majamaa walikuwa pale nje, kanisa imejaa watu, watu wamejaa mpaka kwa madirisha. Walipopiga sababu wakajua huyu mtu tukimuongojea pitia hapa haitawezekana. Kina Petro wakiwa hapo, utaenda kukaribia hapa, Petro akusukuma akwambia nini unataka kuuza mkubwa wewe? Songa huko bwana. Yesu alikuwa na chungu, alikuwa mfalme bwana. Na Petro unajua ni mwanadamu tu, hata yeye alikuwa mwanadamu wa kawaida. Kwa hivyo hangekuruhusu uguzaguze Yesu ovyo ovyo. Majamaa wakaambiana, hapana, leo tutapita juu. Kwanza hii ni mara ya pili. Aliwahi kuja kwa hii kanisa tukakuja na huu mgonjwa tukarudisha nyumbani. Huyu leo lazima ataponya. Tunapitia juu tumteremshe, hata kama tutamteremsha na kamba. Bora anguke penye Yesu wako. Yesu alitukia mtu ndio huyu. Pole pole akawekwa chini. Kutoka kwa mtu fulani. Hawakujali venye wataambiwa, hawakujali kama watahandwa na wenye kanisa kwamba kwa nini mmebomoa mabati yetu. Walisema hiyo ingine yote bora mtu wetu amepona, tutajua venye tutajipanga. Bora mtu wetu amefanya nini? Hata wewe tafuta mbinu mbadala. Wacha kuwa mtu ati mwenye unaongoja tu mambo iende soft. Mambo iende soft. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kijana anaitwa Chura. Chura mama yake ndiye alikuwa anagawa mikia. Unaona Chura hana mikia? Hana mkia, si ndio? Mama ya Chura ndiye alikuwa anagawa mikia. Akapatia paka, akapatia mchuzi kafiri, akapatia kinyonga mkia yake, akapatia panya mkia yake. Jamaa kama amekaa tu hapo chini, mikia ikaisha. Akaanza kulia, mama mimi hujanipea mkia yangu. Mama yake akamuuliza, wewe naye mshenzi naye umenyamaza kwa tiketi hapa mpaka mikia imeisha. Hivyo ndivyo Chura alikosa mkia. Hivyo ndivyo Chura alikosa mkia. Aye, kama amekaa starehe, ati mama yake ndiye anagawa mikia. Mikia itaisha kama hujapata. Kama hutakuwa mtu wa kung'ang'ania, mikia itaisha kama hujafanya nini? Jichunge bwana. Hebu ambia mwenzako jichunge. Baraka isichukuliwe na wengine kama umezubaa. Amen. Bwana asifiwe. Mambo makubwa haionekani kiurahisi. Hata punda mwenye aliongea hapa duniani aliongea mara moja. Siku hizi naonaga punda mpaka penye tunaendaga Mwezi Bridge Jeburani naonaga punda. Umeona punda akiongea? Aliongea mara moja? Punda aliongea mara moja tu wakati wa Balaam. Kuna jamaa anaitwa Balaam, punda ilimuongelesha. Lakini saa hizi punda zimejaa huku, lakini ni miaka na miaka hakuna punda imewahi ongea siku nyingine. Bwana asifiwe. Hiyo ina maana ni chances, kuna chances ambayo itakuja mara moja tu kwa maisha yako.
Kama jamaa mmoja nilishangazwa na yeye sana, anasimama wako na lady, first lady wa Uhuru. Huyu Ngina Kenyatta, anaitwa Ngina Margaret Kenyatta. Ako kwa laini wanapiga kura, alafu jamaa mwenye ako nyuma yake badala akaribie first lady aanze kumpea story ndio asaidike, anakaa mbali hivi, sasa ni heshima. Anakaa mbali hivi. Na ni first lady ako mbele yako hapa, mbele yako mnapiga kura na yeye ako kwa laini ya kura. Mtu kama huyo ukimpata mko karibu na yeye bwana, tafuta chance bwana. Tafuta chance utaingia katika ufalme mara that. Huyo ni mtu mkubwa sana, wacha kujifanya fala. Hatunanyamaza sasa, tutaki kumkaribia tijini first lady. Sitaki kumkaribia, wacha asimame hapo mbali kidogo. Baada umsongee unasonga mbali kidogo. Si uende bwana umwambie first lady, hey, haya asante sana bwana. Nakuona hata wewe umekuja kupigia mzee kura. Hey, tuko hapa, hata mimi niko hapa, nataka nimpigie kura hata yeye. Tafadhali nakuomba bwana, si hata wewe usinisaidie tu kanamba. Ujue tu ukipewa tu namba na first lady, wewe umepona. Wakati wengine wanapitia umaskini, wewe hautapitia umaskini tena, kwa sababu hiyo ni connection. Hiyo ni ufalme, my friend. Bwana asifiwe. Hiyo ni ufalme. Wacha kumuona tu akiwa mama wa kawaida. Huyo ni mfalme. Akikupea namba hiyo ni appointment direct, na ni kumaanisha shida zako atazisolve. Akikupa hiyo namba umpigie, atakukaribisha Ikulu, na akikukaribisha Ikulu, huyo ndio mwenye utajiri yote ya Kenya. Huyo ndio mwenye amesimamia serikali. Hiyo ni kumaanisha kama mtu kamoja kama wewe hawezi shindwa kusolve shida yake. Bwana asifiwe. Wacha kuzubaa bwana. Usikuwe mtu wa kuzubaa, mikia itaisha ukiwa umesimama tu hapo na ni mama yako alikuwa anagawa. Hatari kubwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nafurahi sana wakati naenda mahali kama town. Unajua mimi naangaliaga kila kitu. Mimi huwa sipendi kulengalenga mambo. Unapata kuna gari, kitambo kulikuwa na gari. Ilikuwa inaitwa Kenya Bus. Unapata inapiga freno, ikipata jam, inapiga tu freno, bzzz, chik, chik. Inasimama tu, kazi yake tu ni kwenda bzzz, chik, chik. Imesimama inaongojea jamu ishe. Lakini kuna gari zinaitwa nganya. Hebu sema nganya. Nganya ni gari nyingine inakuwa imepimpua inakaa uyoyo uyoyo hivi. Nganya dereva wako unapata amefunga kwa kitambaa hapa, ni juaji fulani. Bwana asifiwe. Amefunga hapa kabantana hapa. Alafu kuna kitu anakula hapa kando. Sijui nini wanakulaga. Vitu inakaa kama miti miti. Sijui nimelaa. Anatafuna. Unaona tu ameanza kufanya yake hivyo kwa jam. Anaanza hivyo anakanyaga ka pavement hapo juu. Unapata imekanyaga juu imejinuka. Unapata ndio anavota hivi. Naye Kenya basi imebaki tu hapo iko tu. Kuja ona, kuja, hebu kuja brother Joshua. Kuja tuhubiri na wewe. Nikuonyeshe venye zinakuaga. Yaani sasa ndio hii. Wako kwa barabara, jamu imeanza, ama hata pengine ni pale kwa stage zimefungiana sana. Ziko pale kwa barabara lakini jamu imeshikana. Unapata sasa hii ni Kenya basi iko tu hapa, iko tu hiyo freno inakuwa sijui ni ya kunini, waachilia freno inawachiliwa kwa hizo mabasi, unasikia kuna sauti inatoka kama hiyo. Imesimama tu, inangojea jamu ye na jamu haiendi. Lakini nganya ikiwa nyuma ya hiyo Kenya bus, yaani kwanza hata iko nyuma ya hiyo Kenya bus, unapata imefanywa hivi. Jamaa anakanyaga, anakuja anakanyaga, kuna mama zinakuwa kwa barabara hapo, unapata amekanyaga side moja, ana overlap. Inaenda, inafika Kenya bus iko tu pale imesimama. Inapiga tu tufreno twake. Nganya ilishafika. Bwana asifiwe. Nganya ilishafika. Imefika estate. Kama ni langa zinakuja, sio lazima ipitie ile ya juu, unapata imepitia ile ya Kipkaren. Kama jamu imejaa sana, nganya inapitia pale Kipkaren, inakuja inaingilia hapa, inakuja inaingilia pale, inaitwa namna gani pale? Inaingilia Cherunya, inakanyaga, inakuja, unastukia kimechomokea hapa katikati. Kinafikisha watu, kinamwaga, kinarudi. Nataka nikuonyeshe ujanja. Brother Joshua, thank you very much kwa sababu ya kukubali kuhubiri na mimi. Hiyo inaitwa kukua mjua. Kukua mjuaji sio vibaya kuwa mjuaji sometime. Kuwa mjuaji kidogo. Bwana asifiwe. Kwa sababu hawa watu wajuaji ama wenye wanatafuta means, wana seek means, hawa watu ndio wanaenda mbali. Bwana asifiwe. Ukiona kuna jamu mahali, tafuta mbinu. Kama kuna biashara ulikuwa unafanya inaanza kukukani kama inataka kukukanganya, wewe tafuta mbinu. Bwana asifiwe. Tafuta mbinu nyingine. Ukiona hiyo imeleta shida, tafuta mbinu nyingine. Na hata hiyo yenye ulikuwa unafanya usiseme hautaifanya tena. Usikuwe kama mchawi mwenye analaani maneno. Usiseme mimi hii biashara kama hii sitawaifanya siku nyingine, nimeona ni biashara ngumu. No. No. Inaweza kuwa pengine siku nyingine utaifanya ukiwa mahali pengine tofauti. Ikuwe hiyo ndio ilikuwa maisha yako na huko unajua. Bwana asifiwe. Upate umefaulu tu ukisemaga kwamba hautawahi fanya. Bwana asifiwe. Mimi nafurahi mpaka na wamama wenye wanaonanga, unapata wako pale soko, Unapata mama anapanda mpaka kwa lori ya mboga. Anafunga shuka vizuri, unapata anashukisha makabeji huku mbaya sana, haogopi. Hata kama watu wanamtusi wanasema huyu ni nini anafanya kama mtoto. Anakuwa kama kitoto, hebu kicheki venye kinafanya juu ya lori. Ni sawa tu. Wewe kama kwako watoto wanakula na wanakunywa, wacha kusikiza watu venye wanaongea kukuhusu. Bwana asifiwe. Wacha kusikiza venye watu wanaongea. Ni nini unasikiza? Wacha waongee. Si kwako kuna kuliwa. Si kwako kuna si watoto wako wanasoma. Ati sasa juu bwana sasa alikufa, sasa ukue, sasa tutakuwa mtu wa kuomba omba omba omba. Ati uzunguke sasa ni kwamba tena babu. No, chapa kazi. Chapa kazi. Hata kama pengine bwana wako na umeona ameshazubaa kama ile basi ya Kenya basi. Amezubaa hivyo. Wewe bwana piga kona bwana, tafuta hiyo mbinu wewe. Fanya steering hivyo kama wewe jamaa wa bandana. Anza shughuli. Jipe shughuli, fanya biashara. Fanya jambo. Nafurahi sana hapa kwa hema la maombi. Naona watu wengine hapa wanakuwa wamechanuka sana. Unapata mtu ameona ai hapa hivi bwana huyu mzee bwana hachapi kazi venye inafaa bwana, atatulalisha njaa huyu. Unapata amefanya steering hivyo. Na amefanya hivi na ameweza kufanya ka kitu. Hiyo ni kitu kizuri sana. Bwana asifiwe. Sio kushinda umezubaa ati kitu imezubaa na wewe uko tu hapo umenyamaza. Wewe piga kona bwana. Anza kufanya kitu. Na Mungu atakubariki kupitia hilo jambo lenye utafanya, utapata Mungu amekuinua. Ni wamama wangapi wametajirika kupitia kwamba waliona mawashida kwa nyumbani, wakaona mzee analemewa lemewa, yeye ni Kenya basi, anajivuta kama Kenya basi, ako slow, hata hajui kuoverlap, hajui kufanya nini. Unapata mtu mama ameanza tu biashara hivi, unapata Mungu ameinua kale ka biashara. Unapata Mungu amepeleka mama kiwango kingine. Unapata mama kama mwingine niliona mpaka ni mitumba anauza Nairobi, my friend. Mama anaenda na double cabin, gari ya milioni karibu 8. Double cabin ile mzito. Na bwana yake ako na, lakini kitu yenye ilinifurahisha yule aliniambia hata kama bwana yake yeye ndiye ako na pesa kuliko bwana yake, bado anaheshimu bwana yake kwa sababu anajua ni kukosa tu. Ni vizuri tena hivyo. Nilifurahia hiyo jambo sana. Lakini yeye aliona bwana yake anazubaa zubaa sana, akaona huyu ni Kenya basi huyu. Akaamua yeye kukua nganya. Wacha nipitie zuti kando nianze kufanya kitu. Kufanya fanya jambo unapata mtu amefaulu. Mungu anabariki yule mama, anatajirika kuliko bwana yake, anapata mali, pesa anatengeneza mpaka yeye ananunua maploti sasa. Yeye anajenga manyumba na ako na bwana yake. Kwa nini? Kwa sababu alijiamini akaona, ai hapa nikitegemea huyu peke yake, huyu atatulalisha njaa huyu. Huyu atatuua na njaa. Wacha nijaribu kwa mbinu. Wacha niende niuzage cabbage pale town. Nikipata shilingi 10 10 jioni sitakosa 500. Kwa ile harakati unapata Mungu amefungua ile kazi kako. Unaanza kuuza cabbage karibu 500 kwa siku, 1000. Unapata kwa siku umeanza kulalisha 3000, 4000. Ndio hiyo umesonga. Kidogo kidogo umeanza kuendea mboga kwa shamba, umeanza kuzimwaga kwa soko. Unapata wewe umesonga kidogo kidogo mpaka umenunua kanta. Ndio hiyo wewe ndio unaleta mboga sasa, watu wote ni wewe wanaaminia mboga. Kidogo kidogo ndio wewe umeanza kununua ploti na uliwacha tu bwana yako hapo kama hapo Kenya basi. Bwana asifiwe. Ni vizuri tukue watu active. Wa Kristo tukue watu active. Na tusikuwe watu wa kukufa moyo. Hata kama kufika kwa baraka ni kugumu. Wale majamaa kama wangeongojea baraka iwapate nje ya kanisa ingekuwa vigumu sana. Lakini walitumia mbinu mubadala. Wali seek means. Amen. Walitafuta mbinu tofauti na venye ungefikiria na wakafaulu na mgonjwa wao akaponywa. Hata wewe unaweza ponywa. Hata wewe jambo lenye unapitia ngumu, unaweza amua tu bend tu kidogo hivi na ufanye ka kitu na upate Mungu amekupeleka kiwango kingine. Bwana asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri kama umebarikiwa. Makofi mazuri kama umebarikiwa. Makofi mazuri kabisa kama umebarikiwa. Amen. Hilo ndilo neno letu la siku ya leo. Tutafute mbinu mubadala. Tukue watu chap chap, tukue watu wenye kuchanuka, tusikuwe kama Kenya basi hiyo ya kusimama kwa jam. Tukue watu wa na tutafika na tutaenda mbali. Bwana asifiwe. Tutaenda mbali. Tunaona mambo mengi sio rahisi kuipata. Sio rahisi, inabidi tutumie mbinu mubadala. Inabidi tujaribu kufikiria, kuwaza sana. Mungu anapenda sana watu wa kuwaza sana, watu wa kujichanua. Ukiona hapa pana kupeleka chenga chenga, unatafuta mbinu nyingine. Ukiona pana kupeleka chenga chenga, unatafuta mbinu nyingine. Hivyo hivyo, na Mungu atakupeleka mbali sana. Mungu akiona wewe ni wa aina ile, atakusababishia baraka za ajabu. Bwana asifiwe. Atakusababisha uwe mtu wa maana sana duniani. Kwa sababu Mungu anaongojea mtu kama huyu, mwenye hakufi moyo, mwenye alijaribu jambo likaanguka, lakini akasema sikufi moyo, nafanya lingine. Na baada ya miaka kadhaa pengine hata jambo lenye liliwahi mshinda tena analirudia. Anasema niliwahi jaribu jambo fulani wakati fulani, hili jambo likajifanya juaji, likajifanya kwamba nimejua sana. Sasa nataka nijaribu hapa tena. Na nakwambia Mungu anatembelea watu kama hao sana. Bwana asifiwe. Watu kama hao wa kujichanua Mungu anawatembelea sana. Kwa sababu anaonaga hawa watu hata anaweza watumia kwa mambo mengi.
Unajua Mungu anaangalia mbele. Anaona huyu mtu huyu unaweza mtumia kwa mambo mingi mingi, kwa sababu kama hapa alishindwa, akachomoka, akajaribu lingine, aya akaona hii imeleta ujinga tena akachomoka. Alafu tena baada ya miaka kadhaa akasema, ah, hata lenye lilikuwa limenishinda miaka 3 iliyopita, nataka niirudie tena, kwa sababu sio kumaanisha kwamba haliwezekani, bado linawezekana. Mungu akiona hiyo ujasiri anasemaga, wow, huyu mtu ni mtu wa maana. Huyu ni mtu mwenye anaweza tumia hata kwa kazi yangu. Huyu ni mtu mwenye hata nikimpatia kazi yangu ataifanya vizuri, kwa sababu hata kufa moyo. Bwana asifiwe. Mungu hapendaji watu wa kukufa moyo. Bwana asifiwe. Nafurahi sana kwa sababu ya brother Joshua. Mazuri ambayo ilifanya Mungu akambariki na tuploti tuwili pale Kiplopi pale Kamukunji huko juu. Ni kwa sababu ya kuvumilia, kufanya vizuri. Kuna jambo alikuwa anafanya tu na hakuwahi choka, na akang'eng'ana tu kukaa akiwa mzuri mpaka sasa amefika penye yako. Kama sio kuvumilia, kama sio kujikaza, hangewahi fika hapo. Angekufia barabara katikati ya rusha mikono venye watu wengine wanarushaga mikono. Ah, sasa tashindana ninafanya kitu na sioni matokeo. Utupe mikono, utaishi hivyo. Utaishi hivyo. Baraka zako penye zilikuwa zimewekwa hautawahi zipata kwa sababu ulikatiza safari, na maandiko inasemanga safari inakuwa ngumu wakati mtu anakaribia kufika mwisho. Hiyo ni kumaanisha siku yenye utaona kitu ambacho ulikuwa unafuatilia kimekuwa kigumu zaidi, sasa ndio uko karibu kufika katika baraka. Bwana asifiwe. Umebakisha tu kidogo tu, kidogo tu ufike. Bwana asifiwe. Hebu tuinuke juu tumsifu Mungu kwa sababu ya hilo jambo na kwa sababu ya hilo neno lake. Pigia Yesu makofi mazuri kama umebarikiwa. God bless you. Mungu awabariki sana. Praise and worship, mngekuwa mmeshafika hapa.